Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na aliye katika ziara ya Marekani amemkashifu vikali Rais William Ruto hapo jana usiku katika ibada ya kanisa la Apostolic Faith Fellowship Marekani, ambako mkewe Kasisi Dorcas Rigathi aliongoza kwa mahubiri ya ibada hiyo. Gachagua akizungumzia hali ya nchi alisema kuwa uchumi umezorota kupindukia na deni kuongezeka maradufu tangu Rais William Ruto kuchukua usukani, akiongeza kuwa mifumo ya elimu na matibabu pia ina changamoto nyingi. Isitoshe, Rigathi aliishtumu vikali kauli ya rais na waziri wa usalama kuwapiga risasi miguuni waandamanaji.
Forget about economic service or economic growth 5.6 or I don't know, inflation 3%. Ask the diaspora people, they will tell you whether the economy is growing or on its decline. The shopping they were doing for their mothers for 10,000 3 years ago, the health system has crumbled. They brought something called SHA and SHIF. And it's just a concoction of corruption. The NHIF that was working needed 800 million to model it in a working formula. But he decided, because they want to make money, to bring something called SHA at a cost of 104 billion shillings. See, go and shoot people in the leg. It's a hate of recklessness. 3 weeks before, the minister called Murkomen said, shoot to kill. And then a guy called Nelson Koech, he's a chairman of the Committee of Parliament for Defense and Foreign Relations that take care of the defense, National Intelligence Service and the Foreign Service, says, no, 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 President, you are wrong. How can you tell them to shoot in the leg? They should shoot to.
Haya yakijiri, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.